Mathalani, kupitia zoezi la uhakiki wa kaya maskini lililofanyika kuanzia mwezi Novemba 2015 hadi mwezi Juni 2017, tuliweza kubaini uwepo wa kaya hewa, narudia, kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio masikini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya maskini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa, au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. Chamwino kwa watani zangu wanakotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa.